Ilikuwa ni kesi namba 105 mkwaju 2021 ya jinai yenye mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha na uwizi wa kutumia silaha, Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Gabriel Mbura na Sylvester Stanislaus Nyegu, iliyosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu mwandamizi Odira Amoro. Na hatima ya kesi hiyo, mahakama ya hakimu mkazi Arusha ikawahukumu watuhumiwa hao miaka 30 jela na baadaye wakakata rufaa namba 129 chini ya muda wa mahakama na ikasikilizwa katika mahakama kuu kanda ya Arusha na Jaji Sedekia Kisanya, jaji kutoka katika mahakama kuu kanda ya Musoma. Hoja 14 kutoka kwa mawakili wa waleta rufaa zikiongozwa na wakili kiongozi Majura Magafu pamoja naye Moses Mauna zikawasilishwa hapa mahakamani kupinga hukumu hiyo. Baadaye mawakili wa wajibu rufaa ambao ni mawakili wa jamhuri wakiongozwa na Ofmed Mtenga, Baraka Mgaya wakajibu hoja hizo. Na leo Mei 6 mwaka 2022 ndio siku ambayo mahakama kuu kanda ya Arusha iliyosikiliza rufaa hii inataraji kutoa maamuzi juu ya pingamizi la hukumu ya jinai namba 105 mkwaju 2021 iliyohukumu miaka 30 jela watuhumiwa hawa Lengai Ole Sabaya, Sylvester Stanislaus Nyegu na Daniel Mbura. Je, nini kitajiri katika mahakama hii kuu kanda ya Arusha? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mwalimu Yohana Benjamin Kiiti aliniita Apollo, na hiki ni kituo pendwa zaidi cha kutoa habari kemkem za kibiashara, kiuchumi, kisiasa pamoja na kimichezo. Daily News Digital. Endelea kuwa nasi, mara baada ya muda mfupi nitakuja na taarifa kamili juu yaliyojiri katika mahakama kuu kanda ya Arusha. Watuhumiwa wote au wanarufani wote hao watatu wameshafikishwa katika mahakama kuu kanda ya Arusha, na kinachosubiriwa ni mahakama kuu kanda ya Arusha kuamua nini hatima ya wanarufani hao watatu.
Hoja.